Mafundisho yangu nakazania sana watoto wa Mungu, nakazania sana watoto wa Mungu, imani ile, imani ya watoto wa Mungu. Watu wajui. Bwana kuonyesha Warumi 8:19. Haya ni majira ya watoto wa Mungu duniani. Anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Angalia kitu cha ajabu hicho, angalia mstari wa ajabu. Sasa sina hata muda wa kutafsiri vizuri. Anasema tunambona, anasema na mimi nitakuwa mmoja wapo, tembea na nguvu ya ushindi. Barikiwe sana, barikiwe sana. Hebu nikusomee kwenye tafsiri ya Kiingereza. Haya ya rakata para baba. Kuna mtu unainuka popote ulipo, unainuka, unatamu, unainuka, una manifest, unadhihirika. My God, my God, popote kwenye sekta yote uliopo, ukadhihirike, ukamanifest kama mwana wa Mungu. Go and manifest as a son of God. Go and manifest. Nenda ukainuke na kuangaza ukadhihirike kama mwana wa Mungu. Oh my Jesus. Haya mambo ni ajabu sana. Mungu anipe neema ya kuendelea kuyaongea. Mungu anipe neema kuendelea kuyaongea. Anasema viumbe vyote vinasubiri kwa shauku kubwa, oh, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Nataka nikwambie majira yanakuja ya wana wa Mungu kuanza kudhihirika duniani. Tumeishi kwenye nyakati za hofu, vifungo, uchawi, ushirikina, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kuanza kudhihirisha wana wa Mungu duniani. Nataka nikusomee kwenye tafsiri ya Kiingereza hapa hiyo mistari kabla sijaitafsiri vizuri. King James anasema, for the earnest expectation of the creatures waiteth for the manifestation of the sons of God. Nilikuwa nataka nione hiyo kitu, manifestation of the sons of God. Nilikuwa nataka kuona hiyo kitu, the manifestation of the sons of God. Anasema viumbe vyote vinasubiri kwa hamu kubwa kudhihirishwa. Kiswahili amesema kufunuliwa. Sasa kudhihirishwa au kudhihirika kwa wana wa Mungu, the manifestation. Neno kudhihirika au manifestation ni kitu ambacho kipo lakini ni kama akionekani. Sawa, nisikilize. Manifestation maana yake ni kitu ambacho kipo lakini ni kama uwepo wake haupo hivi, lakini kipo. Ni kama mtu ambaye yupo mahali lakini haonekani, kajificha. Tunaposema manifest au to manifest, maana yake huyo mtu amejiweka hadharani. Haleluya, unanipata vizuri eh? Yaani ni kwa mfano ni kama mtu ambaye ni adui yako, alikuwa anapambana na wewe, anafunga maisha yako, anakufanyia kila njia, kila mbinu, kila vitu, uongo anatunga, lakini wewe hujui ni nani amejificha. Tunaposema manifest, manake amejiweka wazi. Ndio mimi hapa nakufunga, ndio mimi hapa nakutesa. Tuko sawa sawa? Sasa Bible inasema viumbe vyote duniani vinateseka, vinalia. Mstari wa 20 pia ameongea, nitaongea siku nyingine. Vinateseka, vinalia, vinapitia uchungu, vinapitia shida, vikisubiri wana wa Mungu duniani wa manifest, wadhihirike, alafu vianze kuenjoy maisha. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Halo watu wa Mungu. Sasa viumbe vyote duniani, Yaani mpaka sisimizi, mpaka ndege, mbwa, paka, ng'ombe, mbuzi, yaani viumbe vyote vina eager, Kiingereza anasema eager waiteth, anasema kwa hamu kubwa, shauku kubwa, viumbe vinasubiri. Yani hapo ulipo viumbe ni pamoja na wanadamu wenyewe, viumbe vyote na wanadamu wenyewe. Yani sasa hivi nisikilize, kuna watu wanasubiri wewe udhihirike, alafu waanze kula matunda ya kudhihirika kwako.
Kuna watu nasubiri umanifesti kwenye familia wakombolewe. Kuna watu nasubiri umanifesti kwenye kampuni alafu kampuni ishaini. Kuna watu nasubiri umanifesti kwenye biashara alafu ukawaajiri wainuliwe. Oh my God, oh my God! Tumaini la kizazi, tumaini la watu wa dunia hii ni wana wa Mungu. Hi my Jesus. Tumaini kubwa la watu la maskini, la watu wanaolia, wanaoteseka, yatima, wajane, matumaini yao wanasubiri kwa hamu kubwa wana wa Mungu duniani waanze kumanifest ili waenjoy maisha. Wanasubiri kwa shauku kubwa wana wa Mungu duniani wadhihirike, waanze kushinda, watokee. Maana wana wa Mungu wamekuwepo duniani, lakini kwamba adui anatawala hivi sana, ni kama wachawi wanatawala zaidi, ni kama wafanyabiashara wanatumia nguvu za giza ndio wanaotawala hivi, ni kama kazini kwako wale wanaotumia iliziilizi ndio wanapandishwa vyeo hivi, ni kama wanapata vizuri. Sasa kuna watu kwa sababu wale watu wanatumia giza, wanatumia uchawi, wanatumia ushirikina, wanafanya vitu vya ovyo, hawawezi kusaidia kizazi. Ni mpaka wana wa Mungu ambao ndio watakatifu wa Mungu waanze kumanifesti duniani, alafu waanze kuajiri watu, waanze kusaidia watu, watoe haki za watu. Hata kwenye mahakama mbalimbali zinasubiri wana wa Mungu manifesti pale. Alafu watu waanze kupewa haki zao. Nataka nikwambie ukweli, kwenye nyadhifa mbalimbali kuna wana wa Mungu wanasubiri kumanifesti pale ili waanze watu wapewe haki zao. Nataka nikwambie ukweli, kwenye kijiji chako, kwenye nyumbani kwenu, kwenye familia yenu, wanasubiri wewe mwana wa Mungu manifesti, udhihirike pale, watu wakombolewe, watu wainuliwe. Haleluya! Kwenye nafasi mbalimbali za uongozi zinasubiri wana wa Mungu wa manifesti pale, wadhihirike pale, ili viumbe vyote vinasubiri kwa shauku, kwa shauku. Halo, unasikia mambo haya? Ningekuwa we ningelia. Mimi siwezi kulia, maana nishalia siku nyingi. Maneno haya ni machungu, nakwambia. Ningekuwa wewe hapo ulipo ningelia. Mimi siwezi kulia, maana nishaliaga. Siwezi kulia mara nyingine nyingine tena. Oh my God, mimi nishasimaga mistari, nishaliaga mara nyingi. Kwa hiyo nasubiri na wewe ulie. Kama una shauku hii mambo ya kulize. Mbona vizuri? Mpaka wanyama wanasubiri wana wa Mungu. Mpaka mimea inasubiri wana wa Mungu. Yaani kuna pori liko mahali fulani limekaa, halizalishi chochote, na Mungu aliliweka ile pori lizae, linasubiri mwana wa Mungu fulani amanifesti, alafu ateke ile pori aanze kuzalisha, aanze kulisha watu. Unaelewa anachosema? Ai, my Jesus, my Jesus. This is the time for the sons of God to manifest. Na haya ndio majira, hizi ni siku za mwisho. Haya ndiyo majira. Ndio maana maombi yangu ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Ndio maana ukisikia nahubiri mahali, ukisikia naomba mahali, ukiona naombea watu, nafanya conference zangu, nafanya ibada zangu, furaha yangu ni watu watembee na nguvu, wajae nguvu, kwa sababu ile nguvu ya Mungu ndio itawafanya wadhihirike kama wana, wamanifest kama wana. Unaona, Bible nasema Roho wa Mungu akimshukia mtu ataanza kuzaa vitakatifu, ataanza kuzaa vitakatifu. Kwa lazima Roho Mtakatifu aingie kazini, ashukie watu, ajaze watu, atembee na watu, watembee naye, alafu waanze kumanifest kwenye biashara, manifest kwenye kilimo, manifest kwenye utumishi, manifest kwenye familia, manifest kwenye kazi, manifest ofisini, manifest kwenye makampuni, kamata nyadhifa serikalini, manifest. I prophesy kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote unasikia sauti, unatazama sasa hivi kutokea wapi sijui. I command you to manifest as the son of God. Na kuamuru udhihirike, na kuamuru manifest, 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 na kucommand ukadhihirike, hiyo kazi kuone, udhihirike, hiyo biashara ikuone, hivi udhihirike, huo wadhifa ukuone, udhihirike, iko cheo kikuone, udhihirike, huo utajiri ukuone, dhihirika in Jesus mighty name.